Yesu asifiwe. Mahali popote ulipo mtazamaji wangu, na kusalamia katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kushukuru Mungu tena kwa wakati huu ambao amenipa kusimama mbele yako kukuletea ujumbe wa neno la Mungu ambao ni ujumbe wa kuleta uponyaji, ujumbe wa kutuinua. Nashukuru Mungu kwanza kunipa hii nafasi siku ya leo ili kwamba nitumikie nikaweze kukufikia penye huko. Pia ninashukuru Mungu kwa sababu ya uongozi wa stesheni hii Pendo TV kunipa hii nafasi ili kwamba nikaweze kuhudumu neno la Mungu kwa TV ya Pendo TV. So nachukua fursa hii kualika kila mmoja kwamba karibu kwa masaa hii ili kwamba tukaweze kubarikiwa. Kabla sijaendelea kwa ujumbe wangu, naitwa Mchungaji Moses Shisia ambaye nimeoa mke mmoja na niko na watoto wanne na mjukuu mmoja. Na hudumu kwa kanisa la Word of Faith ambaye liko Buyofu Center, Busia County. Tuko kwa mpaka Busia na Bungoma. Zaidi ya yote nimeokoka, Yesu Kristo akiwa mwokozi wa maisha yangu. Nimemuona Mungu kwa safari ya wokovu hii. Sijawahi juta tangu Yesu aliponiita kwa hii safari, sijawahi juta. Nimeona Yesu akitenda mambo makubwa kwa maisha yangu na kwa jamii yangu na kwa watu wake. Nimeona Mungu akitenda mambo makubwa. Na kwa sababu hiyo naomba kwamba ukaweze kunisikiliza ili kwamba Mungu akanitumikie kubariki maisha yako. Ningependa nikaweze kukuletea neno la Mungu, na kabla sijaendelea, naomba kwamba tukasome pamoja na wewe maandiko ya neno la Mungu. Twende moja kwa moja kwa maandiko, yaani kwa Biblia. Kama uko karibu na Biblia yako, fungua pamoja na mimi kitabu cha Mathayo mlango wa 14.
Mawimbi, maana upepo ulikuwa unawakabili. Hata wakati wa zamu ya nne ya usiku, Yesu akawaendea, akaenda na miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomwona akitembea juu ya bahari, wakafadhaika wakisema, ni mzimu. Wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akamjibu akisema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. 29 Akasema, njoo. Petro akashuka katika mashua, akatembea juu ya maji ili kumwendea Yesu.
Acha tuombe. Mungu akaweze kukubariki, Mungu akaweze kukuinua wakati huu unaposikiliza na kutazama. Mungu akutane na hitaji lako. Nataka kuletea ujumbe huu ambao unasema kwamba masaa imefika ya kuvuka mto. Masaa imefika ya kwenda ng'ambo ingine. Wapendwa, maisha ambayo tunaishi hapo duniani, tuko safarini. Na kwa hii safari kuna milima, kuna mabonde na pia kuna mito ambayo tunavuka, tunapita. Kwa maisha hii tuko na mito ambayo tunavuka tukiingia ng'ambo ingine. Unaweza umekaa kwa maisha ukafikiria kwamba hapo ndio mwisho wako, na hata wewe unapoangalia jinsi unaishi maisha ambayo uko ndani, mambo ambayo unapitia na mambo ambayo unayaona, Na mambo ambayo unayasikia jinsi ulivyo, mpaka inakupatia picture ya kuanza kuamini ya kwamba umefika mwisho. Lakini ni wakati ambao Mungu ananena na wewe ya kwamba hujafika mwisho. Naposoma maandiko, siku moja mtumishi mmoja Eliya aliishi maisha haya. Maandiko yanasema Mungu akamtumikia kwa njia kubwa, Mungu akatembea na Eliya, lakini kuna wakati alifika, wakati akafika majira ya kupitia changamoto, kupitia hali mgumu, kupitia hali ya kukataliwa, kupitia hali ya kutafutwa hata kuuawa. Maandiko yanasema akaanza kutembea na akafika mahali akachoka, akasema kwamba hakika hapa ni mwisho, nimefika. Maandiko yanasema kwamba akajilaza chini kwa uchungu akilia hali ambayo anapitia, jinsi anatafutwa kuuawa. Maandiko yanasema akajilaza chini, akasema kwamba akaomba, akamwambia Mungu, ni vyema unichukue roho yangu. Lakini wakati alipokuwa anaomba Mungu amchukue roho, kwa sababu ya hali ambayo anapitia, kwa sababu ya machungu ambayo anapitia, kwa sababu kutafutwa ambayo anatafutwa, kwa maana yeye mwenyewe akijipitishia kwamba amefika mwisho, lakini Mungu aliona hajafika mwisho. Andiko nasema Mungu akatuma malaika wake akamwambia kwamba mpeleke. Maandiko nasema akatuma malaika, Bwana akatuma malaika akamwambia Elisha, amka Eliya, amka chini, kwa maana kungali na safari ndefu kwako, amko kule ukunywe. Eliya alipoamka akaona mkate umeletwa mahali pale na nyama imeletwa mahali pale. Mungu ametuma kunguru mahali pale, imemletea nyama, kwa sababu Mungu alikuwa anataka Eliya aendelee na safari. Alikuwa hajakamilisha kazi yenye Mungu alimtumia, alikuwa hajakamilisha majukumu yenye Mungu alikuwa amempa. Kwa hivyo mchana, kwa wakati huu mtazamaji wangu, nataka kuambia kwamba unaweza kuwa umefika kwa hiyo majira ya kwamba unaangalia hali yenye unapitia, unasikia maneno ambayo nasema kwako, mpaka unajipitilisha, unasema kwamba mimi imefika mwisho, kwa hii kazi imefika mwisho, kwa hii biashara imefika mwisho, kwa hii utume imefika mwisho. Nataka kuhakikishia kwamba kungali na safari ndefu, kungali na ng'ambo ingine. Hii ni mto ambao umefika, unavuka mto huu, unaenda ng'ambo ingine. Utakapofika ile ng'ambo, oh wapendwa, utakutana mambo mengine makubwa, utakutana na mambo mengine si ile ambayo unaona, unaenda kuishi maisha mengine. Endelea kumwamini Bwana siku ya leo, Bwana akufikisha ng'ambo ingine. Wapendwa, kwa hii safari, wakati unapofika mwisho, wakati unapoanza kukata tamaa, hapo ndio Bwana anaonekana. Nesa, angalia watu wengine ambao wana wa Israeli wakitoka Misri. Maandiko yanasema kwamba walipotoka Misri wakaia safari yao ya kuelekea Kanani, walifika kwa mto ambao naitwa mto wa Shamu. Maandiko yanasema kwamba walipofika kwa mto wa Shamu, huko nyuma Farao anakuja na jeshi lake kuwarudisha nyuma, kando na kando na milima. Maandiko yanasema walilia wakasema kwamba tunakufa, lakini Bwana akashuka akanena na Musa akamwambia kwamba ambia wana wa Israeli wasimame wima, hawakufi, hawaangamii wala hawarudi Misri. Huyo Farao wanayemuona na jeshi lake hawatamuona tena. Hapa Yesu, angalia Yesu mwana wa Mungu anatembea na wanafunzi, miujiza na ishara anatenda, vipofu wanaona, viwete wanatembea, mambo inatendeka makubwa. Lakini anafika wakati mambo maandiko yanasema Yesu akalazimisha wanafunzi wake wavuke mto waende ng'ambo ingine. Yani which means, inamaanisha kwamba hao wanafunzi hawakuwa tayari kuvuka mto. Walikuwa naona maybe walikuwa naona huo mto watavuka namna gani? Kwa maana maandiko yanasema kwamba kulikuwa kumefika jioni, wanajiuliza hii jioni huyu Bwana wetu anatuambia tuvuke ng'ambo, Usiku huu tutavuka namna gani? Tunaweza na wanyama wakali kwa huo mto. Lakini Yesu mwenyewe alijua mahali penye anawaambia waende, hapo ndio kuna ushindi. Mahali penye anawaambia waende, huko kuna uponyaji, huko kuna miujiza. Lakini kwa mawazo yao, kwa kuona kwao, wanaanza kuona kwamba haiwezekani kuvuka, waende ng'ambo ingine jioni, kwa maana kulikuwa kumefika jioni. Oh, sikia mtu wa Mungu ambao unanitazama, kumekuwa naweza kuwa masaa ambao unaweza kuwa umefika majira ya jioni. Maandiko yanasema kwamba usiku hucha na kilio, lakini asubuhi hucha na furaha. Nasema kwamba furaha yako imefika. Usiku hucha na kilio, usikilio hukaa usiku kucha, lakini ina asubuhi inapokutokea inatokea na furaha. Hii pia ilifanyika kwa wanafunzi wa Yesu. Maandiko yanasema kwamba kulifika jioni, kulikuwa jioni, Yesu akawalazimisha wanafunzi wavuke ng'ambo. Wapendwa, maisha yako ike inafukishwa ng'ambo ingine. Mahali penye uko Bwana anairukisha, unaenda ng'ambo ingine, unaenda ng'ambo ya uponyaji wako, unaenda ng'ambo ya uzima wako, unaenda ng'ambo ya amani yako. Kenya tunavuka ng'ambo ingine, tunaenda ng'ambo ya amani, tunaenda ng'ambo ya upendo, ng'ambo mahali penye tunakaa pamoja. Hatuendi mahali ambapo tutakuwa na, hatuendi mahali ambapo hakuna amani. Tunaenda mahali penye kuna amani, kwa maana mahali penye tunaenda hatujipeleki kwa akili yetu, hatujipeleki kwa uwezo wetu, hatuendi na uwezo wetu, hatuendi na akili yetu, hatuendi na ujuzi wetu. Mahali penye tunaenda tukiongozwa na Mungu, tunaenda mahali pa ushindi. Kuna ushindi. Maandiko yanasema kwamba jambo ambalo linanitia moyo ya kwamba wanafunzi sio wenyewe walipanga hii safari, sio wenyewe waliweka chini mikakati wakasema twende ng'ambo. Ni Yesu alisema. Kwa hivyo kama Yesu amesema ya kwamba endeni, hata kama kwetu inaonekana ni ngumu, tukienda vile Yesu amesema itakuwa rahisi. Maandiko yanasema kwamba wakati Yesu alihudumia watu, ikafika jioni, akaambia wanafunzi wake ya kwamba fukeni ng'ambo, enda mchukue marekebu mvuke ng'ambo. Yeye akaenda kwa mlima kuomba, na akiwa naomba, ikiwa jioni, hao wanafunzi kwa sababu walitii sauti ya Yesu, kwa sababu walisikia na kutii, wakapanda wakaenda. Kufika walipofika katikati ya bahari, wakiwa katika chombo, na kumbuka wakati huo ni usiku, kumbuka wakati huo kuna giza, kumbuka wakati huo hata watu wengine hawaoni, hata waliokuwa ng'ambo penye wanaenda hao watu hawaoni, penye wanatoka hao watu hawaoni, wakando na kando hakuna mtu anawaona. Wamefika baharini katikati, wako kwa chombo, dhoruba imetokea, hakuna mtu anawaona wakiteseka. Mpendwa, unaweza fikia majira kama hayo ya kwamba utake ndugu yako aone shida ambayo unapitia, haoni. Ndugu yako, dada yako aone, haoni. Hata unapopiga simu hataona uko na shida, unapomuita hataona. Lakini kuna mtu anaitwa Yesu Kristo anaona. Kama wengine hawaoni, Yesu anaona. Kama ndugu yako haoni, Yesu anaona. Kama baba yako mwingine, baba yako aliyokuzaa haoni mahali penye umefika, haoni shida ambayo unapitia, Yesu anaona. Nasema Yesu anaona nyumba yako, anaona vile unateseka, anaona ndoa yako vile inakaa, anaona watoto wako vile wanakaa, anaona biashara yako vile inakaa, anaona hitaji iliyo ndani mwako, anaona unatakana ujenge, anaona anatakana watoto wasome, au una pesa. Yesu anaona. Nasema Yesu anakuona. Maandiko yanasema wakiwa katika chombo kinaanza kuyumbayumba, kinaanza kuyumbayumba. Yesu penye alikuwa ameona, yeye alipoanza, yeye alipoona chombo kinayumbayumba, Yesu akachukua safari, akaanza kutembea, akatembea juu ya maji, akatembea juu ya maji. Yesu anawaona vile wanateseka, Yesu anaona, anasikia vile wanalia, wengine hawaona, wengine hawaoni, ndugu zao wengine hawaoni, hata wake wao hawaoni, mabwana wao hawaoni, lakini Yesu anaona. Nasema Yesu anasikia na anaona. Maandiko yanasema ulikuwa usiku. Hata marafiki wao hawangeona, wao watu wakiwa kwa chombo kile kinayumba yumba. Yao walikuwa naona shida ambao wanapitia, waliona wale uzito ambao walikuwa nao, na Yesu pia alikuwa ameona. My God, hii inanitia moyo ya kwamba wakati ninaendelea, ninaenda ng'ambo ingine, kabla sijafika hiyo ng'ambo, kabla sijafikia uzuri, kabla sijafikia uponyaji, kabla sijafikia mahali pa utulivu, mahali pa amani, kuna changamoto, kuna turuba hapa katikati. Na hii turuba inapokuja, hata majirani wangu hawataona, hata marafiki wangu hawaoni, hata relative wangu hawaoni. Lakini kitu ambacho inanitia moyo, jambo ambalo linanitia moyo ya kwamba Yesu anaona. Nasema Yesu anaona. Yesu ameona hiyo hali. Yesu amekuona penye uko. Yesu amesikia penye unaongea. Yesu amesikia vile unaomba. Maandiko yanasema akashuka kwa mlima, akaenda akaingia kwa bahari, akaanza kutembea juu ya bahari. Au anateseka, yeye anatembea, anaelekea penye wako. Walipomuona wakafikiria ni pepo, wakafikiria ni mashetani. Maandiko yanasema wakipiga yowe kwa sababu ya hali ambayo wanapitia. Petro akaona Yesu. Yesu akasema kwamba, akajitambulisha kwao, akasema kwamba ni mimi, njooni mimi. Yesu kabla hajajitambulisha, Petro akauliza, Petro akapiga sauti akasema, njoo e Bwana, kwa maana Bwana alijitambulisha kwao, akasema ni mimi Bwana, msifadhaike, msiyumbayumbe, nimefika, niko natembea juu ya maji, niko natembea juu ya maji, msifadhaike moyoni mwenu, ni mimi Bwana wenu. Petro akasema, e Bwana, kama ni wewe Bwana unatembea juu ya maji, niruhusu mimi pia nitembee juu ya maji, kwa maana nateseka, ninaumia. Sikia mtu wa Mungu, nimesema kwamba unavuka ng'ambo ingine. Wewe hautamalizwa na hii hali, hautamalizwa na hii turuba, hautamalizwa na hii turuba ya magonjwa, hautamalizwa na hii turuba ya vita, hautamalizwa na hii turuba. Tunavuka ng'ambo ingine, wewe unavuka ng'ambo ingine. Maandiko yanasema Petro akasema, e Bwana, kama ni wewe niruhusu nitembee juu ya maji. Yesu akasema njoo, njoo, njoo. Mpendwa, umehitaji ndugu yako akusongea, acha kusongea. Umehitaji dada yako akusongea, acha kusongea. Umehitaji mtu rafiki yako akusongea, acha kusongea. Yesu anasema njoo. Kabla we mwenyewe hujahitaji Yesu, Yesu anakuhitaji. Sikia mtu wa Mungu, kuna wakati nilipitia majira hayo, wakati unapigia mtu simu, kabla unasema kwamba maybe dada yangu atanisaidia, maybe ndugu yangu atanisaidia, maybe mtu wa rafiki yangu atanisaidia. Ukishika simu kupika, kabla yale ambayo unakutana nayo, unakutana na wale ambao wanasema wako tayari, yani ule ambaye anakujibu na agent wa Safaricom anasema sorry, sorry, pole ambao unapokea sio ya dada yako, sio ndugu yako. Mtu wa Safaricom anatangulia kukupigia pole, mteja ambao unatafuta hapatikani kwa sasa.
Unapigia ndugu mwingine anasema pole, sio yeye, ni mtu wa Safaricom. Ani haumfikii, unafikia mtu wa Safaricom, pole, mteja ambao unatafuta hapatikani kwa sasa. Pendwa, hata kama umepigiwa pole na watu wa Safaricom wengi, lakini Yesu hatakupigia pole, anakuja kukutoa. Nasema Yesu anakutoa. Kuna wakati nilipitia hiyo majira, unatafuta rafiki, rafiki hapatikani. Yule ambaye anapatikana anasema kwamba ngojea kwanza nitakujibu. Mwingine anasema kwamba hata mimi kwangu kimeumana, hata mimi kwangu kimeshindikana, sijui nifanye nini. Lakini Yesu ni jibu letu. Nasema Yesu ni jibu la maisha yako. Yesu ni suluhisho maisha yako. Maandiko yanasema Yesu akatembea juu ya maji, akaita Petro, akasema njoo. Petro akaanza kutembea juu ya maji. Mchana wa leo, mtu ambaye atakuinua kiwango, utembee juu ya shida yako, utembee juu ya magonjwa yako, ni Yesu peke yako, ni Yesu pekee. Na kutangazia kwa wakati ya kwamba ni Yesu peke yake ataweza kukutoa penye uko na kufikisha ng'ambo ingine. Maandiko yanasema Yesu akaita Petro, Petro akatembea juu ya maji. Yesu akatuliza kila turuba, akatuliza mawimbi, akatuliza mawimbi. Hii mawimbi ambayo imefuma kwa maisha yako, hii hali ambayo inafuma, maneno ambayo watu wanakusema, unakaa ukilia, ni Yesu anatuliza. Na ninatangaza kuanzia leo, kila mawimbi inatulia kwa maisha yako. Kila mawimbi ya magonjwa inatulia, kila mawimbi ya vita inatulia, kila mawimbi ya laana inatulia katika jina la Yesu Kristo. Kuna wakati nilipitia kwa hiyo majira, wakati ninapoanza huduma, ninaanza kanisa, ni Mungu ametia mzigo ndani mwangu wa kufikia mioyo. Niamka asubuhi ninaomba, Mungu anasema enda utembelee watu wangu. Ninaenda kutembelea watu, na hapo ninaanza kanisa. Hapo pia mtoto amefanya standard 8, anatakana aingie form 1, natakana nitafute school fees. Mpendwa, watu walizungumza, walisema nimepotelea kanisani, watoto wangu watakuwa machokora, watoto wangu wataombaomba, nitatembea kwa barabara na watoto, sijui nitawapeleka wapi. Na wanasema hasa Waluya wanasema kwamba amezaa vijana peke yake, watamtwanga mangumi, wacha acheze, wacha ahubiri, wacha sahau watoto, wacha sahau watoto, watakuwa machokora, watamlima mangumi, watampika. Lakini Yesu huyu alisikia. Yesu alisikia. Nilichekwa, sikuwa na pesa ya kulipia watoto wangu karo, sikuwa hata na shilingi ya kununulia mtoto wangu hata kalamu peke yake. Sikia, turupa iliinuka, niko na madeni, na Mungu anasema hubiri. Huku Mungu anasema hubiria watu wangu, ninahubiria mtu, Yesu anaweza, na kwangu nimelala njaa. Ninaenda kwa mtu, ninamwambia Yesu anaweza, lakini kwangu tumelala njaa na mke wangu. Kwangu mtoto hata kalamu peke yake siwezi kumnunulia kwenda kwa shule. Lakini ninaona, sikia mtu wa Mungu, nimeona Yesu akiwa suluhisho ya kila kitu kwa maisha yangu. Nilipitia hiyo majira, nakumbuka vizuri, 2008 December, mtoto amefanya standard 8. Sijui January ikifika school fees itatoka wapi? Sijui school fees itatoka wapi. Mtoto amefanya standard 8, wengine ndio wanafuata. Sikia, wakati turuba, maandiko yanasema kwamba mawimbi ikatokea, mashua, turuba ikazungusha mashua ambao walikuwa wamekaa, mawimbi ikaamuka, yani mawimbi ikakuja na sauti yake, watu wakatokea na sauti yao ya mawimbi, Wakisema kwamba anajitanga pasta, watoto wake watakuwa machokora. Anapesha namna gani? Mahali penye tumeanza kanisa, mwenye nyumba anasema mapasta wakora wameingiza nyumba yangu, hawana pesa ya kulipa. Anakuja anafunga kafuli. Wakati tunaanza, tunataka kuanza ibada, anasema kwamba kabla mchaanza ibada mnipatie pesa yenu. Sitaki mapasta wakora. Nakumbuka siku moja ninafundisha watoto, ndio wamekuja wachache, watoto watano, rudoko rudoko, nafundisha, nimehubiri, ninawahubiria. Nikaona akatokea mke wangu akaenda nyuma kukutana naye, akamwambia mke wangu, ambia pasa ahubiri haraka amalize nifunge nyumba yangu. Hiyo ni mawimbi. Ambia pasta ahubiri haraka nifunge nyumba yangu. Mke wangu akamwomba, mzee tulia kwanza. Akakaa nyuma, si kusikia injili. Ako na kafuli, anataka kufunga. Na mimi ambaye ninahubiri nikisema hata nikitoka nitakula nini? Mawimbi kule nje penye nimetoka wamesema kwamba anajidanganya anaenda kuhubiri, ametoroka majukumu. Mtoto anasema papa, nitasoma namna gani? Sikia, sijawahi kuona Yesu akishindwa. Nataka kushuhudia Yesu alivyonisaidia wakati mtoto amepita, sina hata shilingi moja. Huku nyumba ambayo nimeingiza, tumeanza kanisa, tunakaa mbele ni kanisa, nyuma ndio nyumba yetu ya kulala, ndio sitting room, ndio bedroom, tunalala mahali pale, kila kitu ni mahali pale. Yesu alionekana. Nasema Yesu alionekana. Yesu akikwambia enda ng'ambo ile, mwenye anajua. Yesu alioniambia akasema na mimi enda Buyofu. Yesu nimemuona Buyofu. Tulimaliza ibada, nyumba ikafungwa, hatuna mahali pa kwenda. Tulilala nje siku mbili, akatuhurumia akafungua. Hatukuli, ni mahali pakeni, hatujui utaenda kwa nyumba ya nani uombe unga, utaenda kwa nyumba ya nani uombe maji. Tulilala nje, tulishinda nje. Mwisho wake akakuja akiwa mkali, akasema nyinyi ni kama mliipana, wewe ni kama uliipa bibi ya mtu kuja kujificha hapa, wacha niwafungulie tu. Yaani Mungu anafanya hivyo, wacha nifanye tu, kumbe ni Mungu anafanya. Alipofungua tukaingia, Mungu akafungua mlango, nikamlipa pesa kidogo yenye alikuwa anadai. Mungu hutuliza turuba pola pole. Nasema turuba yako Bwana atatuliza. Bwana atakufungulia mlango. Wakati alipofungua mlango, nikapiga chini makoti nikasema, ni Mungu wewe ulisema nikuje Buyofu, niingie ng'ambo ingine. Matendo makuu ambayo uliniahidi utatenda Buyofu iko wapi? Uliniahidi utaponya watu, uliniahidi utainua, iko wapi? But kwa wakati huo haionekani, lakini yakuja kwa wakati wake. Sitaki nikushuhudie sana, but ninazungumzia kuvuka ng'ambo ingine kimaisha. Kabla hujavuka hiyo ng'ambo, upende usipende, utakutana na turuba. Turuba hauwezi kuepa, hata ukiepa itakungoja. Changamoto hauwezi kuepa. Changamoto tunaishinda, na tunaishinda kwa kustamili tukimwamini Yesu Kristo. Aone na asikie peke yake na aone, na wakati anapokutoa kwa hiyo hali, mwanadamu asijitwalie utukufu. Wacha Mungu ajitwalie utukufu kwa hiyo hali ambayo unapitia. Ndio kwa sababu Yesu akaambia wanafunzi wake ya kwamba kifo cha Lazaro ni kwa ajili ya utukufu kwa Mungu. Hawakuelewa. Hawakuelewa.
Hawakuelewa. Lakini wakati Lazaro alifufuka ndio wakakumbuka maneno Yesu aliwaambia ya kwamba ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Nataka kutangazia hali ambayo unapitia ni kwa ajili kwa utukufu wa Bwana. Bwana atajitwalia utukufu. Kama ni hali ya finance, wakati Mungu ataamuru pesa kuingia kwa mifuko yako, itampatia Bwana utukufu. Haitaharibu maisha yako, haitaharibu maisha ya watu wengine, itampatia Bwana utukufu. Wakati Bwana atakuponya, unampatia Bwana utukufu. Wakati watoto wako watasoma malize, utukufu utamrejelea Bwana. Wakati atakapokutoa kwa hiyo nyumba ambayo unakaa, akupatie neema ya kukaa kwa nyumba ya ghorofa, ni kwa ajili ya utukufu. Wakati utakaponunua gari, ni kwa ajili ya utukufu. Wakati utakapohubiri watu wakipona, ni kwa ajili ya utukufu wake. Hautaijiinua usema kwamba unaweza. Anakufikisha ng'ambo ingine. Japokuwa saa unaonekana kwamba unaisha, unaonekana kwamba hauendi mahali, unaonekana kwamba maisha yako inayumba yumba, haina msimamo, haina mwelekeo, lakini Yesu aliyekuita, Yesu ambaye anakuita, anakuelekeza mahali kwa ajili ya utukufu wake. Pendwa, napomalizia, ni kitu gani kinakusumbua? Kwa hii safari umefika wapi? Kwa hii safari uko unapitia nini? Watu wanaweza zungumza, hawajui penye unaenda, hawajui mwito wako, hawajui ni kwa nini Mungu amekupatia uzima unaishi, hawajui ni kwa nini Mungu amekupatia afya uko nayo, hawajui. Watu wanaweza kupimia hewa. Ulimwengu huu, ingekuwa kwamba mwanadamu anaweza kukuuzia hewa, watu wengine tungeishi, kwa sababu tungetoa wapi pesa kununua hewa? Lakini Mungu ambaye anakupatia pumzi unapumua, hawajui kwa nini Mungu anasababisha unapumua. Hawajui, hawajui. Hata dada yako, ndugu yako, rafiki yako hajui. Ajuaye ni Mungu peke yake. Jiulize penye uko. Je, kwa nini Mungu alinipatia huduma wa uimbaji? Kwa nini Mungu alinipatia huduma hii? Kama wewe ni mhuduma wa Injili, kwa nini Mungu alinipea kanisa kulihudumia? Kwa nini Mungu ananipeleka kwa mataifa kupeleka Injili? Kwa nini Mungu alinipea hii kazi ambayo ninafanya? Nikule mshahara kwa mwezi. Kwa nini Mungu alisababisha nikapata hii masomo na wengine hapana? Kwa nini Mungu alinipea huyu mume na wengine hata hawana mume? Ijapokuwa analewa, ijapokuwa na pesa, au ajapokuwa hata akili yake sio mzuri, kwa nini Mungu alikupea? Jiulize kwa nini Mungu alikupea ili ajitwalie utukufu kwake. Kwa nini Mungu akakupea watoto wengine hawana watoto? Kwa nini Mungu acharuhusu wewe ukuwe na mtoto kwa wakati huu? Umeomba, haupei mtoto. Siku yenye mtoto atapatikana ni kwa utukufu kwa Bwana. Mungu anataka ajipatie utukufu. Wacha kulalamika, wacha kung'ung'unika, vitu ambavyo vinasababisha Wakristo, watu wa Mungu wasipenye, wasiendelee ni kulalamika. Petro aliita jina la Bwana. Maandiko yanasema kwamba yoyote atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Je, wewe unaita nani akusaidie? Hii majira ya turuba unamuita nani? Hapa Kenya tunamkimbilia nani? Nani atatuliza turuba ya Kenya? Ni Mungu peke yake. Uko wapi ndugu yangu? Uko wapi dada yangu? Uko wapi mzazi wangu? Imani yako iko kwa nani? Yesu anaweza. Ningependa tuombe pamoja na wewe. Nimehubiri, ni kama nafundisha, ni kama nahubiri, Nikitoa ushuhuda wa maisha yangu, sio ushuhuda wa mtu mwingine, sio ushuhuda wa kutafuta, ushuhuda wa maisha yangu. Na umesikia vizuri, unaweza kuwa wewe uko kwa hiyo majira. Bwana anaweza. Nataka uamini pamoja na mimi napoenda kuomba. Mungu ambaye amenisaidia, nimemuona Mungu, nimemuona Mungu, Mungu ambaye amenisaidia, Mungu ambaye hakuruhusu niangamiwe, niangamizwe na hiyo hali. Mungu ambaye amesababisha unisikilize. Huyu Mungu ambaye amenisaidia anaenda kukusaidia, anaenda kukusaidia. Na wakati nilipokuwa kwa hiyo majira, hata wachungaji wenzangu waliona nimepotea, waliona nimepotea, waliona sina mwelekeo. Kumbe ilikuwa majira ya dhuruba, na dhuruba iko na Yesu ako, dhuruba iko na Yesu ako, na Yesu huyu ndiye amesema enda ng'ambo ile, na ako mahali pale. Hawezi ruhusu hiyo dhuruba ikakumaliza, kwa sababu hiyo safari sio wewe mwenyewe ulianza, sio wewe mwenyewe ulipanga, Yesu. Kwa hii safari ambayo mnaishi, hatuishi kwa uwezo wetu, hatupumui kwa uwezo wetu. Yesu anayesababisha tunapumua ako na uwezo wa kutuliza hiyo dhuruba, yeye ako. Niliachwa, nakumbuka vizuri, nililala njaa, nikatembea na miguu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Nikafika kwa nyumba ya mwenzangu, kwa sababu alikuwa anajua hali ambayo anapitia. Nilipoingia kwa nyumba akiona TV, alipanga safari ya haraka na kuondoka. Nilikaa mahali pale mpaka saa 12 bila kuona mtu, kwa sababu sikuwa na pesa ya kupanda pota wala gari. Ilibidi nilale pale, wakanipeleka kulala kwa chumba ya watoto na watoto wake. Asubuhi nilipoamka tena sikumpata. Nilitembea na miguu na kurudi. Turuba iko wapendwa, watu hawataona vile wanapita. Mungu anaona. Nataka niombe na wewe. Naishi ndani mwangu, Mungu akaweze kukuangalia. Mungu akutazame. Najua ninaongea na mtu. Najua Mungu anaongea na mtu. Wanadamu hubatilika, Mungu habatiliki. Marafiki hubatilika, rafiki wetu aliyo kweli ni Mungu. Wanasema rafiki wa kweli ni Mungu. Wakati Joseph anatupwa gerezani, maandiko yanasema kwamba alipata kibali kwa sababu alikuwa na Mungu gerezani. Ni nani alikubali kuingia gerezani kuteseka na Joseph? Marafiki wengi watakuwa marafiki wa vitu zako. Nimesikia neno lako na ninaamini ndani mwangu ya kwamba ni wewe peke yako unayetuliza dhuruba, unayetuliza kila hali. Maisha yangu imejawa na dhuruba. Naomba Kristo uniokoe, nisamehe makosa yangu na dhambi zangu. Futa jina langu Niandike, futa jina langu kwa kitabu ya mauti, niandike kwa kitabu cha uzima. Kuanzia saa hii, Yesu ingia ndani mwangu na mimi nikae ndani mwako, fanye kiumbe kipya, niishi sawa na mapenzi yako. Kwa Yesu Kristo ninaokoka ikiwa nimeamini. Amen. Nataka nikuombee Bwana kutoka kwa hiyo dhuruba ya magonjwa, dhuruba ya madeni, dhuruba ya kukataliwa, mawimbi ambayo yanafuma kwako, marafiki wako hawakuoni vile unateseka, marelatifu wako wamesonga mbali, lakini kuna mtu mmoja anaitwa Yesu aliyokuwa pamoja na Danieli kwa tundu la simba. Walipomshukisha Danieli akashuka naye, akashika vinywa vya simba. Huyu Yesu alitembea pamoja na Shadraka na Abednego na Meshaka ndani ya moto, hata kamba yao peke yao haikuchomeka. Huyu Yesu alikuwa pamoja na Joseph Kristo. Nimeshuhudia yale ambayo umenitendea. Wakati ninaposhuhudia ninakosa jinsi ya kuzuia machozi isinitondoke. Napoangalia penye umenitoa na penye umenifikisha, Baba, machozi ninazuia kutoka kwa macho yangu. Ninaamini ya kwamba kuna mtu anapitia hiyo maisha sasa na ananitazama, amenisikiliza. Bwana, namleta mikononi mwako. Naomba Kristo ulionisaidia, saidia mama huyu, saidia mzee huyu, saidia kijana huyu. Angalia maisha ambayo anapitia, imekuwa maisha ya kuyumbayumba, ndoa yake inayumbayumba, biashara yake inayumbayumba, utuma wa mtu unayumbayumba. Kuna mtu amekuomba miaka nyingi Bwana kwa ajili ya upenyeshi kwa utuma, anafikia wakati wa kukata tamaa. Bwana, naomba ulionisaidia viofu kwa miaka 5 nikihubiria mke wangu na mapenzi. Bwana, msaidie mahali alipo, msaidie Jehova. Baada ya miaka 5 nimekuona Baba, ukiachilia upenyeshi kwa hii kanisa, si uachilie upenyeshi kwa huduma ya huyu mtu, si uachie upenyeshi kwa kazi ya huyu mtu, si uachie upenyeshi kwa ndoa ya huyu mtu, si uachie upenyeshi kwa biashara ya huyu mtu, si uachie upenyeshi kwa masomo ya watoto wake, katika jina la Yesu Kristo. Kila maroho uchawi, kila maroho ukanga, kila maroho kufunga watu, kila maroho dhihaka, maroho kuyumbayumbisha maisha ya watu, ninazivunja juu ya maisha yake, navunja nikiharibu katika jina la Yesu Kristo. Na pawa kila misingi, na pawa kila utawala, na pawa na promosha katika jina la Yesu Kristo. Natangaza upenyeshi kwao. Hii neema ambayo iliyonisaidia naachilia kwa msikilizaji, naachilia kwa mtazamaji wangu katika jina la Yesu Kristo. Naachilia neema kwako, naachilia neema ya uponyaji, naachilia neema ya miujiza, naachilia neema katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtoto anakusumbua, anakupa kifafa, natangaza uponyaji kwa huyo mtoto. Mama, natangaza uponyaji kwa huyo mtoto katika jina la Yesu Kristo. Kifafa, navunja spirit ya kifafa, navunja spirit ya kifafa, navunja hiyo roho, navunja, navunja, navunja katika jina la Yesu Kristo. Natangaza kuanzia leo, we mtoto umepona, hautaanguka tena, hautaanguka tena, hautaanguka tena katika jina la Yesu Kristo. Nahisi ndani mwangu kuna mtu anaumia, na neno ndani mwangu ambao unanitazama, uko kwa kitanda, uko kwa kitanda, tumbo inakuuma, ni kama mtu anakatakata, ni kama mtu anakata matumbo. Nataka ushike mkono wako kwa hiyo tumbo. Saa hii naachia uponyaji, Naachilia uponyaji penye uko, naachilia uponyaji. Tumbo, pokea uponyaji. Tumbo, pokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea. Kuna mtu mahali, sikia mzee, mguu yako wa mkono wa kuume imekufa na imefura, yenyewe imeanza tu kufura, inakuuma kukuuma. Shika mkono mahali pale, naachia uponyaji kwa huyo mguu, naachia uponyaji, pona katika jina la Yesu Kristo. Nafuta roho ya uchawi, nafuta spirit ya upira katika jina la Yesu Kristo. Naachia uponyaji kwa huyo mguu, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uchungu, toweka, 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 toweka katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba kwa uponyaji, asante Bwana kumponya, asante Baba kumponya, asante kwa uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba kuponya watu wako, asante kwa upenyezi na kushukuru hata kwa Kenya tunapoelekea katika uchaguzi. Bwana, naombea Kenya amani, naombea Kenya utulivu, naombea Kenya mafanikio katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba kutenda. Kwa Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Na msikilizaji na mtazamaji, sema amen, sema amen. Si Mungu aweze kuwabariki, Mungu awainue.